Zinaonyesha kuwa magugu peke yake yanapelekea hasara kuanzia asilimia 30 mpaka 70 shambani kwako kama hautadhibiti vizuri na uhakika kwa muda ambao ni sahihi. Na watu wengi wamekuwa wakinunua dawa kwa ajili ya kumeneji magugu, na zipo kampuni nyingi sana ambazo zina base kukuuzia wewe mkulima dawa, lakini bado tatizo linaendelea kuwa ni lile lile. Sasa je, swali ni kwamba dawa hizo hapo hazifanyi kazi vizuri ama je zaidi? Lakini leo hii tunaenda kuangazia ni kwa namna gani magugu yanavyoweza kupelekea hasara shambani kwako mpaka asilimia 70, na wewe unaweza ukapambana nao kwa namna gani au kwa njia ipi. So kama hujasubscribe, naomba usubscribe. Hii ni Maco TV. So let's go video. Magugu yanasababisha vitu vifuatavyo na hivyo kupelekea hizo losses ambazo nimekutajia hapo mwanzo. Cha kwanza, magugu huwaga yanafanya competition kwa nutrient. Maanake magugu yanashindana na mimea wakati wa kutumia nutrients ambazo zipo kwenye udongo. Kwa mfano, unaweka mbolea kwa ajili ya mimea yako, lakini magugu nayo pia yanatumia ile mbolea. Kwa unakuta kwamba na magugu yalivyokuwa makini sana yanatumia mpaka asilimia 80 ya nutrient zote ambazo zipo kwenye udongo, whether umeziweka ama zikuwepo naturally. Na pia magugu moja kwa moja shambani kwako anaweza kukompete kwenye upande wa maji. Unakuta unamwagilia maji yako pale shambani ama mvua inanyesha, lakini magugu yanatumia maji kwa kiwango kingi compared na mmea ambao umeweka shambani kwako. Na pia magugu yanaweza yakawa yanatumia mwanga ambao ungetumiwa na mimea. That's why unakuta kama magugu yatakuwa zaidi ya mimea yako, magugu unakuta yenyewe ndio yana benefit kutokana na mwanga wa jua, lakini mimea yako inaendelea kudwindle, haikui, inakuwa ni midogo pia. Kwa hiyo mtazamaji, kwetu sisi kuna njia kuu mbili ambazo tunatumia kucontrol ama kupambana na magugu shambani. Njia ya kwanza ni mechanical. Mechanical ndio kama hapo unavyoona tunavyofanya hapa shambani. Unatumia kama jembe kwa ajili ya kuondoa magugu shambani kwako moja kwa moja. Mwingine unaweza kutumia mashine ambazo zipo kwa ajili ya kuondolea magugu shambani kwako. In fact, hii inaitwa ni kupalilia, watu wengi wameshazoea hivyo kuondoa magugu shambani kwako kwa kutumia mechanical means. Na njia nyingine unaweza kutumia chemical, unatumia dawa tofauti tofauti kwa ajili ya kuondoa hizi weeds. Zipo aina nyingi sana za weeds ambazo zipo, na kama hujatazama video na kama hujaangalia video hizo ambazo ninazungumzia aina tofauti tofauti za sumu ambazo zinatumika kuua magugu shambani kwako, unaweza ukatazama video hizo kwenye channel yetu. Zipo aina nyingi sana za weed control.